Showtime.
You know what it is, baby. Sikiza, eyo elimu ya mjini ndio imenitoa kwenye bench na game na lisakata taveta vini West. Sina nyendo za pupa kuhustle nsha graduate. I'm the man tena super kwa kuchakachua cash. Good time kila siku.
Yes, Kato Machemba ndio ameingia ulingoni akiwa na trunk zake za orange na rangi ya njano kwa mbali, na sasa namleta mpinzani wake kwenye blue corner, huyu hapa Yohana Robert.
Jaribu nikiferi ujue na plan B na plan B shachunga mila ni pipi mpaka DB. Maseke 1999 makolo wabaki wao tu manyoka kibisa miso mjinga kabisa na exposure ya maisha can push push ila kuvuta na sitisha kwani.
Wanataka tufanane, tufanane nao. Habari zetu wanazo hatuzijui zao, stori zetu wanatoa kwa dada zao, na wao wanasoma kwenye mitandao. Oh. Wanaposi tufanane nao. Oh.
Yohana Robert ndio huyo anaingia ulingoni akiwa amevalia trunk zake nyekundu na rangi ya kijani pamoja na urembo mweusi kwa pembeni. Anakaguliwa hivi sasa na referee, kisha wataitwa wote katikati hapa kuzungumza na refa na kisha pambano hili kuweza kuanza rasmi. Tumsikilize referee.
Mimi ndio refa wenu wa mchezo, nataka mtie amri zangu muda wote na mjilinde wenyewe kila wakati. Kuna swali? Kuna swali? Touch glove.
Haya sasa, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya kwanza.
Raundi ya kwanza hiyo mtazamaji, katika fight tamu kwelikweli ya Super Welter ya raundi 8, Kato Machemba dhidi ya Yohana Robert. Red corner ni Kato Machemba ambaye amevalia bukta ya njano, lakini pia blue corner yupo pale Yohana Robert ambaye ana bukta ama ile track yenye rangi mbili, kijani na nyekundu na ufito mweupe kwa mbali. Nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikishana tunakupa burudani moja tamu kweli kweli. Niko na Leila pamoja na Bin Adil kwa ajili ya kuweza kuchagiza yale machache. Kato Machemba dhidi ya Yohana Robert, what a fight tutegemee kuiona.
Of course Kato anaonekana ni mtulivu, lakini sijajua utulivu wake ni kumsoma mpinzani au ni namna ya uchezaji wake. Tuendelee kuona kwa sababu hii ni raundi ya kwanza, hatuwezi kutabiri nani ni nani. Naam.
Toka Kato Machemba ameingia Mafia Boxing Promotion, naweza kusema hii ni boti yake ama fight yake ya pili. Fight yake ya mwisho aliweza kushinda kwa knockout pale katika uwanja wa Mafia Arena unaopatikana Mbezi Msumi. Hii ni fight yake ya pili, lakini mpinzani huyu na mpinzani ambaye alikutana naye mara ya mwisho ni tofauti. Pengine kwa aina ya mpinzani unayemuona hapo Bin Adili, ugumu na upinzani kutoka kwa Kato tunautegemea kwa namna gani hasa?
Nikimwangalia mpinzani wake, mpinzani ni mtu ambaye anapenda kupigana. Yaani kuna wale mabondia ambao huwa unahisi kabisa mtu anasema tupambane, tupigane, tupigane. Hamna mtu ambaye anataka kumkimbia. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nataka kukifanya ni kujaribu kuwa makini, kwa sababu opposite wake ni mtu ambaye anaingia, anarusha jab, anarusha right. Kwa hiyo ni mtu ambaye anataka mupigane, so mkimbiane. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa kifanye ni movement yake nzuri ya jinsi ya kumwingia mpinzani. Hii itamfanya aanze kuibalance hii box na jinsi ajue jinsi ya kupiga afanyeje. Yeah.
Endelea kutupa burudani Kato Machemba anaendelea kurusha, lakini pia anaendelea kumfata mpinzani, hahitaji kuweza kumpa distance kubwa, anamwambia sako kwa bako, ukiweka mguu nimeweka mguu, ukiweka mkono nimeweka mkono.
Nafikiri hapo Kato kitu cha kufanya aunge ngumi. Asisikilizie kama hivyo anavyofanya, aunge ngumi, yaani ajipe ushapu. Akijipa ushapu kuna namna atampa changamoto mpinzani wake Yohana. Ina maana yani Yohana kama hivyo sasa hivi kaamua kukaa stance ya Southpaw, inakuwa inampa tabu sana Kato kuna namna fulani anakuwa anasikilizia, yani anakuwa anashindwa kufanya maamuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hicho kitu angekiondoa, angekuwa muda wote kama nini anavyofanya jabu yake inakuwa inacheza muda wote, inakuwa inaweza ikampa ugumu kwa namna fulani Yohana, na akashindwa kufanya maamuzi kwa wakati.
Ndio. Raundi ya kwanza inakwenda kumalizika, lakini bado
Mwisho wa round ya kwanza, nikukumbushe tu kwamba pambano inaendelea, ni pambano la round 8 uzani wa Super Welter, ambapo kwenye red corner ni KATO MACHEMBA, yeye akiwa anapigana na sio mwingine bali ni Yohana Robert, yeye akiwa katika blue corner, ambapo yeye amevalia trunk zake nyekundu zikiwa na rangi ya kijani pamoja na urembo mweusi pembeni. Nipende kutambua uwepo wa sio wengine bali ni wageni maalum wa Mafia Boxing Promotion, ambapo ni pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa, ambapo ni mwenyekiti serikali ya mtaa wa Idrisa pamoja na mjumbe wake, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwinyi Mkuu pamoja na mjumbe wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Makumbusho pamoja na mjumbe wake, bila kusahau mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtambani pamoja na mjumbe wake, lakini vile vile tuko naye Shera wa Shera ambaye namuita mheshimiwa in advance. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo, tunaenda round ya pili.
raundi ya pili hivi ndivyo ambavyo inarudi ama inarejea, mtazamaji wa Mafia Online TV. Wewe kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali kupitia peji hii bora, na nikwambie matangazo ni moja kwa moja tutakuwepo hapa hadi tamati ya buti hizi takriban 16 siku ya leo ambazo ni fight yenye concept ya the one. Lazima bondia mmoja aweze kushinda na mwingine lazima aweze kupotea. Nani anaweza kushinda? Tumeshapata washindi wa nne hadi hivi sasa. Game on ni KATO MACHEMBA dhidi ya Yohana Robert. Kato akivalia track yenye ya njano, lakini pia Yohana akivalia track yenye rangi mbili, kijani na manjano. Yohana anajilinda sana kuliko kushambulia. Hii inaweza kuleta athari gani hasa ukiangalia Kato anashambulia sana?
Ya, hii ni kama vile ameanza kuogopa kwa sababu alianza na kasi nzuri, alianza kupigana, alianza na jabu nzuri, alianza na right nzuri, lakini mwishoni ni kama vile jabu imepoa. Lakini nikimwangalia ni mtu ambaye anakuja anapotea, anakuja anapotea, na hii inamfanya mwenzake kuingia zaidi, inamfanya mwenzake aanze kumshambulia. Ukimwangalia Kato yeye ni kama vile anamsoma, ni kama vile anamwangalia anapokuja, akija vibaya pengine atakutana na jab au right ambayo ni mbaya itamfanya lale. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa kuwa nacho Yohana ni kama vile awe makini na mchezo, ni kwa sababu yeye ni kama vile anapotea, ni kama vile kuna muda anakuja juu, kuna muda anapotea, anamfanya mpinzani wake anamsoma vizuri, anamtafuta kumpiga, anamtafuta kumwingia. Kwa hiyo inamfanya ampe nguvu na amfanye mpinzani awe stable kwa muda wote.
Ukimwangalia KATO MACHEMBA ameonekana kwa imara hasa kwenye kulinda asishambuliwe na mpinzani wake. Nini hasa ambacho anahitaji kuweza kukireceive hasa katika raundi hii ya pili?
Kwanza kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa Kato, anamkatia ring Yohana. Yohana kadri anavyokuwa anatoka, yani anatoka wakati anapiga kwa kurudi nyuma. Yani Yohana anapiga kwa kurudi nyuma, lakini Kato yake na anakuwa anamkatia ring kama vile anavyofanya pale. Kwa hiyo Yohana anakuwa anakosa uhuru wa kucheza. Uhuru wa kucheza unakuwa hakuna. Kwa hiyo cha kufanya hapo, Kato azidi kuongeza mashambulizi, azidi kwenda kama hivyo anavyofanya, anapiga right, anapiga jabu yake kwa yaani anaingia na body. Kwa hiyo akipiga jabu yake akipiga jabu yake kwa kuingia na body kama hivyo, Yohana anakuwa anaisikilizia kwa sababu inakuwa ina maumivu makali sana. Naam.
Ukimwangalia namna ambavyo anacheza Yohana, anacheza kwa uzoefu mkubwa sana, namna ambavyo analinda, namna ambavyo anatembea kwenye ring, lakini anaonekana ni mtu ambaye anahitaji kuweza kusave ama kulinda ile energy yake. Hii ni kutokana pengine na mazoezi ambayo alikuwa nayo bondia. Tutarejea, ngoja tumsikilize Wasiwasi hapa.
Mwisho wa round ya pili. Tukumbushane tu kwamba pambano linaloendelea hivi sasa ni pambano la raundi 8, ambapo kwenye red corner ni KATO MACHEMBA na katika blue corner ni Yohana Robert. Usiku huu tunao wageni wetu maalum kabisa, ambapo ni wageni wetu wa mrisho katika Mafia Boxing Promotion, ambapo ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni, akiwepo mwenyekiti, katibu pamoja na mwenezi.
Vile vile tunao uwepo wa wadau wakubwa kabisa wa boxing Tanzania, akiwepo Mustafa Tall akiwa ameambatana na sio mwingine bali ni Diana Rose, lakini vile vile tuko naye Mitra, lakini pia tuko naye Aristide, bila kusahau super duper promoter Karigo Godson. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo, tunaenda round ya tatu. Oh, mwisho wa pambano, kumradhi kwa tujaona hiyo signal.
Yes, hivi ndivyo ambavyo fight inaendelea, lakini kuna ishara hapo ambazo zipo, pengine utueleze Leila hapo.
Pambano limekatwa.
Tumeona waamuzi wakijadiliana machache pale.
Of course pambano limekatwa, sijajua upande upi yani pambano limeisha, lakini hatujaelewa yani imerushwa taulo au vipi? Ngoja tutaona kwenye marudio.
Marudio hapa yatatuonesha tayari mwamuzi yupo kati na mabondia wawili Kato Machemba na Yohana Robert, lakini pia seconds wote wako kwa ajili ya kuweza kusikiliza nani ataondoka na ushindi, nani atakuwa hajashinda. Wasiwasi Mabulambo huyu hapo.
Naam, tuna naam, unaambiwa kwamba serikalini umri wa kuritaya ni miaka 60 na lakini kwenye boxing pia kuna watu huwa wanastafu. Ndo kilichotokea hapa ambapo mpinzani amestafu katika raundi ya pili ikiwa inaelekea raundi ya tatu baada ya kuona makonde ya tutu yamemzidi. Kwa mantiki hiyo, mshindi wenu ni kutokea kona nyekundu, Kato Machemba.
Kato Machemba anachukua ushindi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.